Dokta. Naitwa Sajda ni mtoto wa tatu na wa mwisho kuzaliwa. Nipo mimi na dada zangu wawili. Nilivyomaliza kidato cha nne nikawa nimefeli, hivyo sikubahatika kuendelea na masomo. Ila dada zangu wawili, mmoja alikuwa yupo elimu ya juu chuo kikuu na mwingine aliajiriwa na kuolewa, anaishi na mume wake huko Dar es Salaam. Nilipata masimango kila mahali nitakapokanyaga. Baba na mama walikuwa wanafanya kazi ya kunisema tu. Niliyachoka maisha yale, nikawasiliana na dada yangu niende kuishi kwake Dar es Salaam, hata nitafute kazi au kitu chochote nifanye. Nilivyoongea naye alikubali, akanitumia nauli haraka sana. Nilipanga safari nikaenda zangu Dar es Salaam. Nilifika stendi usiku, nilimkuta shemeji yangu amekuja kunipokea kwa kuwa alikuwa anakujaga nyumbani. Nilimtambua haraka nilivyomuona. Nikamwita shemu, aligeuka na kuniona mimi ndiye ninayemuita Sajnat. Ah, umekuwa mkubwa jamani, hadi raha. Pole sana kwa safari. Asante shemeji. Ehe, mke tena anamsalimia mume, umeona wapi? Ah, kwanza usini, akiwa ameshikwa kigugumizi. Malizia basi, usinizeeshe mimi, nataka kuninyima nini? Maneno ya shemeji yalinishangaza, huyu mtu mzima na yeye vipi kuniambia maneno kama haya? Nilimpotezea tu, nikajua watu wa Dar es Salaam ndio hulka yao. Alichukua mizigo yangu akaniongoza hadi kwenye gari, akanifungulia mlango, nikapanda, tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Vipi huko utokako, wanaendeleaje? Shemeji aliniuliza. Tuko salama tu, sijui nyie huku. Halafu kuna joto sana huku kwenu. Ndio wenyewe tumeshazoea, wageni ndio mnapata tabu. Tulipiga stori za hapa na pale, tukafika nyumbani kwao. Tulishuka kwenye gari, tukasaidiana kubeba mizigo na kuingia ndani. Nilimkuta dada yupo sebuleni akikaa. Nilifurahi nilipomuona, nilimkumbatia na kwa sababu hatujaonana kitambo sana, karibia miaka 3. Nilikuta kashaandaliwa chakula, nilikula, nikaonyeshwa chumba changu cha kuenda kulala. Nilipomaliza kula, nikaingia chumbani, nikajiandaa kwa ajili ya kuenda kuoga. Nilipotoka kuoga, nikaenda zangu kulala. Nilidamka asubuhi na mapema, maana nilishazoea kule kwetu Tunduma kuamka asubuhi kisha naanza kufanya kazi na usafi za nyumbani, kwa ufupi ni usafi. Nilitoka nje nikanawa, niliona fagio la uwanja, nilichukua nikaanza kufagia. Mara Shema alitoka nje akiwa na taulo tu, akanikuta nafagia uwanja. Nilimsalimia lakini hakuitikia salamu yangu. Mbona umeamka mapema hivi Sajnat? Shemeji aliniuliza. Hamna shemu, Mimi nimeshazoea kuamka asubuhi na mapema kufanya kazi za nyumbani. Sawa, ila usio unaamka mapema sana, kwani umekuja kufanya kazi huku? Hayo mambo mwisho Chalinze, huku kwetu hakuna hayo mambo. Nenda kapumzike. Sawa shemeji, ngoja nimalizie kufagia hapa, nitaenda kupumzika. Shemu aliondoka, mimi nikaendelea kufagia uwanja. Dada alitoka nje akanikuta nafagia, akaniachia maelezo. Yeye anaenda kazini, atarudi jioni saa 10 jioni, hivyo nimwandae mtoto wake, gari la shule litakuja kumpitia saa 1 kamili. Dada aliniaga akaondoka, mimi nikaenda ndani kumwamsha mtoto wa dada ambaye anasoma darasa la pili. Nilimwandaa mida ya saa 1, alikuwa tayari, gari la shule lilikuja kumchukua akaondoka. Nilikuwa mgeni lakini kama mwenyeji, dada yangu alikuwa ni mvivu sana. Niliingia jikoni nikaanza kuosha vyombo, mara Shema alikuja, shika hela ya matumizi hii, utapika chakula chochote kile. Shemeji sokoni mimi sipajui, sipafahamu, inakuwaje? Itakuja pikipiki kuchukua. Sawa, itakuja pikipiki kuchukua, mimi naenda dukani. Shemeji aliondoka na kwenda kwenye mishe zake. Shemeji yeye alikuwa anasimamia duka la vifaa vya ujenzi. Mida mchana pikipiki ilikuja kunichukua, nikaenda sokoni, nilinunua vitu vilivyotakiwa, nikarudi nyumbani, nikapika chakula. Baada ya kumaliza kupika chakula, nilikaa sebuleni nikawa naangalia TV. Geti liligongwa, nikaenda kufungua, nilimkuta shemeji. Niandalie chakula haraka nirudi tena dukani. Nilienda jikoni nikamwandalia chakula, nilimtengea. Nikaenda zangu nje kukaa. Nikiwa nje shemu aliniita. Nilimuitikia, nikaingia ndani. Vipi wewe huli? Shemeji aliniuliza. Ndiyo, sihisi njaa na nitakula baadaye. No, hebu nawa uje tule hapa. Hiki chakula kingi mimi sikimalizi, siwezi. Hamna shemeji, we kula tu. Ukishiba nitakula mimi baadaye. Nilihitaji kukataa, lakini alinilazimisha, ikabidi tu ninawe nile. Nilikuwa naona aibu sana, sikula hata vizuri, lakini ghafla shemeji alishusha mkono wake akanigusa kwenye maziwa. Nilishtuka kwa uoga wa hali ya juu. Nikanawa mikono yangu bila kupenda ili niinuke tu. Hapo vipi, mbona umenawa mapema hivyo? Shemeji, uliniuliza nimeshiba shemeji? Shemeji alinawa akaniambia nitoe vyombo. Nilipotoa nikaenda jikoni nikajidai na viosha vile vyombo ili tu aondoke, lakini alikuja hadi jikoni akaja nyuma yangu akaanza kunipapasa makalio yangu. Shemeji, tafadhali naomba uniache, la sivyo nitapiga kelele. Niliongea hivyo baada ya kupata na wasiwasi anipige kelele, kwani wewe ni mgeni wa haya mambo au mambo? Niliongea hivyo baada ya kupatwa na wasiwasi. Upige kelele, kwani wewe ni mgeni wa haya mambo au unaomba Unisikilize ombi langu, mimi nina hamu. Dada yako ananinyima unyumba. Nimejitahidi kwa kila namna, lakini nimeshindwa na imeshindikana. Sasa si uende utafute mtu mwingine nje, kwani lazima ulale na mimi? Haoni kama nitamkosea dada yangu heshima? Nilimjibu hivyo na kutoka jikoni, lakini Shem alinishika kwa nguvu akafunga mlango wa jikoni. Alianza kuchana nguo zangu. Nilijitahidi kwa kila hali kujitoa mkononi mwake, lakini ilishindwa kwa kuwa yeye alikuwa na nguvu kunishinda mimi. Kingine alikuwa kama mnyama yani. Muda huo huo alifanikisha kunidondosha chini